Guys, welcome to the show. I'll be your host, Milka Wambui.
Hi, handsome men out there. It's your most handsome big brother, Masha.
Hello guys, of course, Lucy Nana 254 mkoaje? How are you guys?
Leo mnakaa fiti.
Oh,
Leo mnakaa fiti, acha kuona blush nini.
unajua tunapendeza.
Leo mnapendeza. Kwani mimi sikai poa?
Hey, we labda unajika. But unakaa poa. It's been one week.
Unaona?
Mkoaje?
Yeah, it's been a week, guys. Have you watched the show? The first episode actually, it was nice. If you haven't watched, guys, kindly go scroll your video ya kwanza, watch it, subscribe so that you'll give us hiyo motisha ya keep on giving you the tea.
The juice.
Yeah. So yeah. Boy child. Mambo vipi?
How was your week? Umekuwaje?
Wiki yangu imekuwa poa. Kazi ni kulala peke yangu kama panga. But we say hallelujah. Team strong.
Team strong, mbona inafikaje unalala kama panga? See, you have to do something about it.
Nafaa.
Ipo siku tutaonekaniwa. We will be seen for.
Anyway, guys, we are going to start our show and welcome all. Anyway, guys, a lot has happened kwa hii wiki.
Yeah, a lot.
A lot, a lot, a lot, including a lot. Nani anaanza na story yake ya kwanza?
Mulamwah amelaunch msupa. Mulamwah amelaunch baby. Na Mulamwah anapenda watu wako na haga. Huyu mwingine pia
Ndio, aliachilia.
That was so soon. No sooner had she than...
I know.
No sooner had she left than she arrived.
Eh? What the, eh?
Eh? Yeah, mambo ni live.
Mambo ni live.
Yeah.
We don't chase, we replace.
Songa live. I know.
That is the motto.
Oh, you don't chase, you replace.
Don't chase, you replace.
Nowadays, you guys are replacing.
Hiyo kureplace haraka nayo though, guys.
Amebeba. Ako huku. Hey.
Eh.
Lakini vile bado hatujaona sura vizuri. Tumeonyeshwa tu sianda.
Yeah, na nyuma.
Sianda. Wow.
Yeah.
So what's the thing with now that you don't chase, you replace?
Lakini Mulamwah move on haraka.
Yeah. He moved.
Unaweza taka seme siri ama wewe unataka siri kama hiyo?
Naitwa Waluya.
Mimi siri ni Mercedes.
Siri ni Mercedes.
Siri ni Mercedes.
Wow. That was so soon.
Wow, that was so fast, guys.
No sooner.
I know.
But anyway, hata ambulance mtu anaambiwa ikienda, inalianga ikienda.
Yeah.
Inalianga ikienda lakini ikosangi mtu hapo.
Inalia tu ikienda, but wa wish them all the best. Tutasema aje?
Inshallah.
But then wacha nikwambie,
Lakini mbona anawachana watoto?
lazima unini ku landmark.
No.
I was here, yani nilikuwa hapa, lazima you landmark.
Lazima uache umeweka signature. Kila contract you leave a signature.
Alafu I love the fact that he doesn't like giving up on I think love, or acha niweke love for now because sijui ama wameoana ama wataoana ama wataenda wapi.
Love.
But I love the fact that he keeps giving it a chance, a chance, a chance, because that's how it should be. Ufai kusema you won't do something, but let's hope this will work out for him.
Yeah.
Yeah.
We? Yeah, I wish ninge wacha ninyamaze. Wacha ninyamaze.
Ungepewa Mercedes.
Hey, hey, hey. Let me keep quiet.
Lakini hata kama wa kumove on ni kwa crimes, ni kama tumesonga.
Yeah.
Unaweza move on haraka hivyo?
Wewe move on aje? How?
Hey, so guys, where me take too long to heal, like my ex wangu nyinyi si watu
Ma ex
si wengi kadhaa.
kadhaa.
Na wewe unahilianga wapi?
Mimi hucheka mbele ya watu naenda kulia usiku.
Chooni.
Nishai heartbreakiwa nikaanza kulia na English.
Aje, nikuliaje?
Don't leave me. Please God bring her back to me.
Kwani mtu anakaliaje?
My lord, my lord.
Eh?
Yangu ilikuwa kuexage.
Mtu anakaliaje?
Nisikia wanaume mliangi.
Yeah?
Eh?
Tunalianga hadi tunatoa ile nini ya colorless airbags.
Bubbles.
Wewe.
Anatoa bubbles.
Mimi
Ujai heartbreak you.
sipeangi hiyo kitu a chance.
Ah, ujai peana moyo.
Na hata nakwanga nikiexpect. Sijui mbona mimi nikiwa kwa relationship na expecting everything to go south.
Eh?
Najuanga tu ita go south. So na ikikam nakwanga tu very na ma airbags, very prepared. So anga ini hit.
Kuzitoa kuzitoa.
For real?
Anga ini hit. Juu
Tutaenda hivyo hivi kajamaa katokelezee na.
ni siwezi haizi ni hit design hiyo. I'm always prepared for the worst in terms of relationships.
Oh, okay. Well, anyway, badala kulilia chooni ka nawasha na kizungu.
Analia na kizungu.
Anyway, sasa on to our next stories.
Hey.
Vera Sidika is making headlines again.
Mm-hmm.
Anatroliwa huko kwa mtandao just because she went and hosted a club gig in Busia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Was it Busia?
Mm-hmm.
So my fans wanna feel wa she's now broke because how dare she?
Mm. The event was big.
No, it was big, but wanasema ni kaloko. Wana perceive ka nini kama
Oh, yeah, Busia, yeah.
Ka joint.
kaloko. Atika jana.
Uh-huh.
So they were saying Akon amekuwa broke because now she's been hosting on these high end pubs, unajua hizi za Kilimani, sijui za wapi wapi, za Dubai, za wapi.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Then how comes all the way back sasa ana accept gig ya Busia ndani kwa village?
Busia. Kwa Otuoma.
So yeah, so people are just trolling her and she's feeling some type of way. So yeah, what's your thought on that?
Mm.
Is she broke? Do you believe she's broke?
I don't think she's broke, but the fact that she's Luhya, right? Na huko Busia walio wengi wamejaa huko, maybe he was just maybe just trying to kwa karibu sana na the, yeah.
Na watu wake.
Alipeleka talanta mtaani. Tunataka kuona hizo vitu kubwa huku kwetu.
Kifanyika huko. So I don't
Ndio
Yeah.
think, yeah.
alete nyumbani tusione. Wakapeleka, si ndio hiyo?
I don't.
Yeah, I feel like watu wana exaggerate hiyo maneno kwa sababu for her ndio ende na kubali kuchukua hiyo gig.
Yeah.
I think walifika bei.
Mm.
It must, lazima walifika bei yake akaona he
Yeah. Or she did it willingly. We don't know her side.
ama she did, but alifika bei knowing her na knowing haezi tu hapo juu ya pesa.
Mm-hmm.
Although hii sasa wanasema she's broke, that's why she's accepting gigs here and there, hata kama ni za Busia. So anaweza kodia alipewa kachwani ka 50K.
Watu wa Busia msitukujie.
Akaona acha akachukue. But mi nikimjua vile anakuanga amejiset, I don't think hao wasi walifika bei and they wanted to have her in their club.
Eh. Mhm.
So wakaona wakafika bei yake na yeye akaamua ajitokeze.
Mhm.
So hii notion ya watu kusema ati, but in her defense alisema she has to connect with her fans because she has fans everywhere.
Mhm. Mhm.
Na akasema even last year alihost in Bondo or somewhere, bado uko tu uko ndani ndani, but people do not talk, but she doesn't get where they are talking right now. But na akasema she'll be hosting kwa hizo clubs tena na tena. She'll be hosting kwa hizo gigs hizo za huko ndani ndani mashinani, acha niweke mashinani.
Mhm. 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 Mhm.
Na si ati ni ako broke because anasema people wengi, watu wengi wanatakanga kuombea mtu akue broke, but God is good, they don't go broke because God akisema amekubariki, akisema atakubariki.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Mhm.
So let Vera be, let her host wherever she wants. Wewe ukitaka kuhost high end, wewe hata wewe enda ukahost.
Yeah. Enda ka host. Mhm.
Yes, achana na mtu akahost kwenye anataka.
Yeah.
Mbona mna dictate life yake?
Mm. Yeah.
Mnataka akahost wapi?
Aga ni yake. Anaitumia mahali anataka.
Ne.
Hiyo ndio bei. Haya.
Alisema she's connecting with her fans from all over the world, from all over the parts of the country.
Yeah, that's nice. Mm.
So akienda mashinani, mafans wake wako, kwanza huko sasa ndio mafans wako, Mwana FA.
Yeah. Mm. Yeah.
Huko ndiko wako.
Shikuku.
Yeah, so let Vera be. Na hata kama amesota na ameitoa hiyo pesa, wacheni aende.
Yeah. Mm.
Yeye ndio anajua mbona anahitaji hiyo pesa.
Eh.
Wewe hata ukiongea pale mtandao na haumpei hiyo pesa, unamsaidia na nini?
Mm.
Walai.
Mm. Mm.
Haumsaidii na kitu.
True.
So you guys, achaneni na Vera. She's not broke. Yeah, she was trending for all that. And even she had to come up with some things, some quotes.
Mm. Mm.
Sijui ama nitasema wise men saying ama wise women saying. She was saying, yeah, that men tend to get jealous of successful women.
Wazee.
Let me quote what she said.
Yeah, true.
Alisema, what did she say? Where are those receipts? Alisema, amesema, some Kenyan men, actually Kenyan men, she's like Kenyan men are jealous of women, especially successful women. Some men are even jealous of their own girlfriends and wives. Is it true? You men.
Mm.
Sam,
But is there some of, are you part of some?
why should you be jealous of your girlfriend? Why?
You can.
But you are, because she's earning more than
Why?
Especially if they are successful than you.
you.
Sasa unajua on my own perspective nauliza kimimi why?
Mm.
Unajua mtu ako jealous ako na reason.
So tusiwatetee hao boy child.
But what do you think, wow, when you are jealous, they become jealous of their girl?
Si anaonanga demu yake anaweza mtoka.
Plus she's able to do things for herself zenye yeye hata angefanya.
Yeah.
Yeah.
So you guys, if you are men out there and you are jealous because of your successful girlfriend or wife, there is no reason for you to be Jealous.
Mm.
Support, support, support.
Mm-hmm.
Empower, support. Be the reason they push. Don't be the reason they just don't want to push.
Yeah.
Because you are jealous.
Mm-hmm.
Don't be intimidated. It's just a successful woman. Nothing more. Yeah.
Yeah. So guys, eh? Baba Dangote.
Mm.
Ukisikia hivyo guys, I'm talking about Diamond Platnumz.
Mm.
Nimeona pale hivyo there is a video trending that he and Zuchu walienda wakafunga ndoa ya Kiislamu kisirisiri. Nasikia kwa tuna sijui venye ndoa za Kiislamu zinafanyanga, but there's a clip of Zuchu calling Diamond huko mume wangu.
Mm. Mm.
Saa
Mimi walinichokesha.
kwa nini?
Wanaachananga wanafanya harusi. Wanarudiana wanafanya harusi.
Mm.
Kuna harusi zingine washaifanya?
Watu wameachana mara ngapi? Si hadi Zuchu amepost mara ngapi wameachana?
Yeah, true.
Mm.
Mmetuchokesha.
So I don't know, so kama wameoana ni mambo yao na wameficha sana.
Mm. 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 But niliona hadi Zuchu ame update profile yake ya pale naandika Miss Dangote ama ni Miss World. Yes, ame update to some, let me confirm right now, to some surnames za hizo majina za mzee.
So
Unajua ukiolewa unajiita jina la mzee. Unajihisi anajiita Miss Nasibu. Yeah, I think it's official now hii sasa.
Yeah, wameoana kwa njia ya Kiislamu.
Ameona na we wish her all the best.
Watu yeah.
Ama yeah, we wish her all the best.
We do.
Finally Diamond gets to settle, guys. Finally.
Lakini my question ni why did Diamond is a big guy, the fact that alienda akafanya hiyo harusi ya kisiri, kuficha watu.
Mm. Mm. Kisirisiri. Sasa kama mwenye kuolewa amekubali kufichua kama mihadarati.
Oh.
Hata mihadarati haifichwi hivyo.
Na hivyo ndivyo utawachwa kisirisiri.
Maybe hata acha tu kisirisiri hivyo utasikia sha.
Anaitwa ama ya.
Tulifanya hadi harusi kisirisiri.
Hivyo tu ndio ataachwa.
Akantoka huyo Chibudi
Tukatete.
For real.
Chibude.
Anyway, mashallah, inshallah sisi hatuna mengi.
Yeah.
Twa.
Twawa wish all the best.
Congratulations.
Congratulations.
Sisi ndugu zetu hatuna mengi.
Sisi wa mtandaoni twawawishi furaha riboribo.
Kuna jamaa inaitwa Sabato.
Mm.
Ule anaingililianga wasanii wa Kenya. Sema wanaimbanga vibaya hawana nini.
Aha.
Mm.
Video yake imeleak akiimba.
Mm.
Eti nikubadilishe na nini?
Jam, sema.
Umeiwatch? Sabato akiimba.
Mm.
Hiyo wimbo labda tu aisikize kwa studio peke yake.
Urembo wako uthaminiki na kuona unavyo.
Mm. Aje.
So comments zinasema after trying and failing, being a singer, producer, everything.
Mm. Mm. Mm.
So akona hiyo built in pain and jealousy and inaitwa nini?
Mm.
Hiyo una conspire against watu wenye wametry
Wako na hiyo ability.
Mm.
hawaja make it kabisa, but wametry wakaifanya kidogo,
Oh.
Mm.
but yako ilifail. Umeona hiyo video? Naweza cheka ukae chini.
It's very bad, eh?
It's very bad.
Mm.
It's very, hata angetoa wimbo angekuwa celeb kwa yeye peke yake. It's very very bad.
Be nice.
Tukana watu kumbe venye anaongeanga kuna reason behind it, ndio hiyo imekuja sasa ikatoka.
Mm. Mm. Mm.
Hadi Khaligraph Jones ameipost kwa bio yake tu.
Mm.
Watu waiwatch tu.
Mm.
Wamsikie.
Wamsikie.
Mm.
Wa? It's very bad.
I know.
It's giving badness.
It's giving negative
Yeah.
Giving vocal errors.
continuity.
Yeah.
Eh?
Anyway.
Hicho kiatu kivue kama si chako, wachana nacho.
Toa tu, acha mwenye kiatu atakuja kukivaa. Jua.
Yafanye nini?
Tabue.
Avue na akifue.
Ati mwenye kiatu atakuja kukivaa. Hey guys, on to the next story.
So guys.
Wachana na wenye masauti, watengeneze masauti zao. At least he made it to Khaligraph Jones bio. Kama angeimba hivyo angewahi make it to that point.
Wa?
Yeah. In this life, do what you have to do.
Fake it till you make it.
Yeah, that's it. The next story. There's this alleged, our girl Azziad boyfriend yake.
Morgan, Adrian.
Yeah, Morgan. Ni ex ama wajai confirm ama ni ex bado ama wako tu, but kuna speculations waliachana ni nini.
Yeah. I don't know if it's ex, but wako tu.
So bado kuna this alleged that Boyfriend yake amemove on na shori fulani mrembo, eh? Ujaona?
I saw the video.
Eh.
I actually don't know the girl, Simjui.
Hata mi sijui the girl, but naona huko hivyo kwa ni
Ni msupu.
Yeah, she's, yeah.
mali, ni peng.
Ziet.
Ah, coma.
But inakuwa as alleged that hiyo sasa ndio mpoa mpya wa
Mpoa ni mpoa kuliko mpoa.
So,
ha, wewe ndio ujione utajua.
Si tabia.
but I won't compare Azziad to that girl.
To that. Yeah.
Tumejua Azziad, she has that picture in the content creation pale TikTok, the picture.
But the thing is not
But oh, mnasema physically hapo kwa
Nauliza mpoa ni mpoa kuliko mpoa.
Wewe hiyo usituulize.
tuseme tu ako tu hapo.
Mi actually sijamstalk vizuri.
Haezi kuwa hapo. Ni either huko ama uyuko.
Sijamstroke, niliona tu hiyo video akimatch akienda hivyo.
Niliona tu sura.
Ni Mkenya.
Yeah, miss, yeah, I think so.
Yeah.
So the thing is, it is alleged that that's the new girlfriend and
So niko na hii issue pale TikTok, Azziad amekuwa akiweka hashtag za yeye na the boyfriend. So the hashtags bado anaeka ama
Si ndio maana aliacha kuweka, ndio maana that was the first red flag.
oh sas oh
Yeah, like well, they are not tagging each other anymore. But anyway, the point is whether I may move on ama haja move on, nakwambia love is a scam.
mapenzi.
I feel like love is a scam kwa sababu kama ni watu walianza Azziad akianza na yeye walikuwa wameshikilia hapa, they've grown, yeah.
No.
Sasa love is a scam.
They got even verified.
Unajua unafaa ujue two sides of the story. Unaweza kuta demu ndio sumbua ama ukute boy ndio sumbua.
But these are people tumekuwa tukiwatch,
Yes.
Wewe unawatch hivyo, wewe hujui ndani ya
from TikTok. Eh? I
Ndio
behind closed doors.
know.
ninasema all
But what they have given us on the app TikTok, they got verified together, nini nini, the journey. And now maisha imefika mwisho.
Yeah.
Now it's no more.
But yeah, it's so unfortunate, but life happens and nothing is permanent. So sio wako.
Kama si wako si wako.
Yeah, of course.
Yeah. But yo, let's see how things unfold and we shall keep you updated, guys.
Yeah, we will.
Yes, we shall. Our next story.
Hii si ya maceleb. Leo nimetoka kuona sahi. Apparently Lukuyani sub county, hata mimi nimekusikia leo. Waizi waliingia kwa shule, wakaua watchman, wakaiba thermos mbili za chai, sahani na nini ingine. Acha niwaangalilie. It's very sad.
Hao walikuwa njaa, thermos.
Juu ya chai.
Unaua mtu because they stole 2 thermoses of tea, 12 plastic plates and plastic cups.
They were hungry. Yeah, they were hungry. Two men
Kwa
Walai kuwa serious.
like
Waluya utauliwa kwa sababu ya chai. Unakataza watu waende kuchukua chai.
chai ya maziwa.
Walimuua.
Juu ya chai.
Wameiba mzinga
Yaani watu huku wana
Ama huyo kwani alikuwa anakataa na chai?
mbili za chai, hizo ni thermos mbili.
za nini? Thermos mbili.
12 plastic plates and plastic cups.
Why were they stealing the plates and cups?
Ah, kwani uko na njaa ya
Yaani shule mzima waliona tu food.
But why were they stealing the plastic cups and plates?
chai? Tea. I know.
Lakini wewe ni hebu tuambie.
Mnaweza
Would you do anything for tea?
No. Chai ni mzuri.
Because I think for you people ama
For Luhyas, they love tea. Kuna ile chai ya asubuhi, kuna ile chai ya jioni. Hata mtu baada before alale anakunywa chai.
kuko na chai ya kuteremsha chai.
Chai, chai. But the fact that mnaenda chai shule, hiyo sasa sielewi ilikuwa njaa gani. Eh? You know, that's bad. Mnaendaje chai kwa
Na unaua mtu.
Juu ya chai.
Imagine someone died because of two thermos. Kwani alikuwa anang'ang'ana naye?
That man was resisting and then sasa these people,
Oh, he thought they were thieves.
Wajilia hizi mzinga wewe.
yeah.
Wajilia. Nakufanya mbaya.
Ah, it's so sad.
I know, it's bad.
Anadhani ni mchezo.
Yeah.
Nakufanya mbaya wewe.
What?
Chai, guys, it's serious. Two
Luku yan.
Look.
men, are they married men ama ni majenzi makurutu? Eh?
Sasa kuna watu wanapanga mazishi juu ya thermos ya chai.
Imagine.
Hiyo mazishi na okay, sorry to say ina sound too funny. Watu wanapanga mazishi juu ya chai.
Ati alikufa.
It's very funny
It's
Na hizo incidents
and
sad and bad.
ziko mingi huko kwa Waluya. Mwingine aliua brother yake juu ya ugali.
yeah, inakwanga food. Food is constant.
Umesikia hizo story?
Food inakwanga constant.
Unatuanga ndugu yako mapanga kwa sababu ya unga.
Ati chakula. Huyo anajua ati food.
Chakula.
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 And she's huyu hata tusipokaa vizuri hapa atapita na sisi tukiwa na chakula na tumpei.
Lakini but me
You know she's from Mwanaifwe.
I'm from there guys, lakini the fact that watu wanafanya hivyo juu ya chakula, that's hiyo siwezi support, it's bad.
Longo Yeah, it's really bad. It's really bad.
Yeah, maisha ni muhimu kushinda hiyo chakula. Kuna watu wana fast kama hii Barak ndoi, watu hawakuli.
Yeah. Hakuna way you just want to massacre someone.
Yeah, because of thermos of tea.
Yes, and then Haingefikia hapo.
Those guys should be arrested. That's bad. Maisha ya mtu, yeah.
Yeah, they should be arrested. Yeah.
Masahani 12.
Chai, sturungi, hata labda ilikuwa sturungi.
And now why were they stealing the plates? No.
Yeah, it's
Anyway.
Yaani umeenda umeua mtu, umebeba thermos mbili, huyo amebeba masahani, unaenda home.
bad, guys. Hmm? Imagine thermoses. And then you open, you find ni strong tea, hata haina sukari, ile madia haina, ni kama madia baina.
Imagine.
Sasa uliua mwenzako kwa nini?
Imagine.
Unaua mtu juu ya
I know, I know, I know.
And now you
nduvya.
I know.
have to end kwa jela hiyo miaka yote your life because you stole.
Yeah, because of to them most.
Eh?
It's really bad, and that's something that you guys should stop.
That's bad. Omba upewe.
Yes, so you don't have to get to that
Yeah.
Hata ili wangeiba wachane na huyo mtu akiwa alive.
point.
Yeah.
Sasa unaweza compare life ya mtu wa wenyewe na thermos mbili za chai.
Huyo ni mtu anategemewa.
Hata labda chai haikuwa na sukari. You see the fact it's bad, guys. So yeah, they should be arrested.
Yeah, it's very bad. Yeah, they should be. And it's unfortunate, and rest in peace to the what?
Yeah, the family, yeah.
To the deceased. Yeah. Okay, moving on to the next story. We all know Muthoni wa Mukiri. No?
Muthoni wa Doc.
You know her.
Don't know Muthoni. Hmm?
Okay, you'll know her basi. So she was saying, ladies, if you start getting to know a guy, then he tells you that he doesn't celebrate birthdays and Valentines, run away. Run away. Like if you get to know a guy who is telling you, oh, you know me, I don't celebrate birthdays, I don't celebrate these special, special occasions, run away and run for your life.
Why?
What do you think? You run away?
I won't run because some men they prefer keeping their life private. Maybe they don't like posting birthdays, celebrating them. You know, men hide a lot. Not like you see the fact that we have these celebrations for men and they even don't take them seriously like us women. Us sisi ikifika hata Girlfriend's Day that is coming this year, we want to ask girls to give each other, but men, they don't have Father's Day. Ushaiona ikikaa Father's Day kama Mother's Day. Yeah, so I think it's not something big that we should run from because men like hiding their personal stuffs a lot.
Yeah.
Yeah.
For me, I feel alikuwa anasema hivyo juu ya, I think she meant ukisikia mtu anasema, like your partner anasema I don't celebrate birthdays, it's a red flag, you should run, kwa sababu sasa hata ikifika yako hata kucelebrate because he's not giving importance to those days, and so it's just an excuse for him not maybe to just be there for you during those days.
Atakutext tu.
So I think she was talking in that regard, like you should just go because that man is just hataki expenses, anataka kwambie kama mi si celebrate, who are you? Mtu kaa hizo, wewe you are the man, you tuambie.
Mimi siwezi date mtu ameboeka. Huyo ni mtu ameboeka. Azi. Ati birthday.
You as a man.
Birthday inakuja, inapita.
Mimi kama Masha mimi inapita aje?
Birthday inawapita. Valentine inawapita.
Huyo mtu
Ay, Valentine's, yeah.
Sha imepita.
ukiona mimi naweza sema ukiona mtu wa celebrate vitu kaa hizo, chunguza childhood yake. Nani hapendi birthday? Nani?
I know, even if they were not celebrated when they are kids. Akigrow na ata celebrate.
Atakuwa na hiyo urge ya sijai celebrate birthday.
Yeah, let me do it now.
Oh, watu kaa wako na childhood trauma mahali. Unakosa aje kucelebrate birthday ya mpoa? Are you crazy?
Yeah. Yeah.
Anyway.
So I think you should just run away.
Yeah.
I think I concur with that kwa sababu sasa yule mtu anataka kuonesha those things anataka, they are not important too. So ukifika Valentine's, you are there waiting for surprises where you are not being surprised. Uona kakiingia stima.
Uko tu.
Huyo mimi naweza muita sadist. Siku ya furaha hataki, nikaa hataki kuona ukifurahia.
Yeah. Siku ya flat anasema acha tulale.
Sad.
We better sleep, the day will pass.
Yeah.
Happy birthday. Ishia hapo.
Those are stingy men. That's a sign of a stingy man. Hataki hiyo yeah, hataki hiyo siku aku surprise they
Unakuwa mstingy hadi na furaha.
Take, take, yeah.
spend on you. So that's something that you should run away from.
Aya, so anyway.
Yeah.
What do we say? Kuna mtu alimulikwa na CCTV.
So guys,
Director, tuliona hiyo video. Watu wameanza kuiba street lights. Unaona ile post refu ya chuma, wanazipanda saa hii.
Yeah, this is a wow.
Na anapanda hivi.
Yeah, tunaishi na wezi.
Unaona ile street light imekaa hivi?
Anaiba post.
Hizo.
Yani they still hakuli shock
Sasa anang'oa hiyo taa. Anaenda utakula aje?
juu sasa hakuna switch kwa njia.
Si unang'oa. Unaona wacha, si kuna bulb na covering. Sasa anang'oa hiyo covering. Unajua bulb ni kama zile za kutwist hivi.
So the bulb inabaki. Oh.
Si unaweza ishika hivi. Utoe.
So anachukua covering, kwani is it expensive? Ana make money, anaenda akiuza, ana make pesa ama anafanyaje?
Hiyo kitu kwani unadhani street light ni dongapi?
Hata ende apewe dhao, ang'oe tatu.
Wow, Jesus Christ.
So sisi tunashangaa manjia zetu ziko na giza, kumbe wewe mwizi. Ni wewe unapanda hizo pole uking'oa, unang'oa.
Hebu imagine mtu anapanda post ya chuma, hata ilikuwa ya mbao.
Eh? Anapanda aje? Kwani yeye ni ndege? Eh?
Anakanyaga,
Anakanyaga kama eh? Juu sasa hata watu wa Kenya Power lazima wavae zile chuma za mguu. Wewe unapanda aje shwari?
anapanda mguu tupu.
Eh? I wish I find that man climbing that, eh?
Hata huwezi muuliza, unamrecord.
Nikupate tu kipanda hiyo nishangae, nishangae.
Huyu ako na special talent, eh?
Juu sasa eh? Hiyo ni talent ya kujificha.
Na amevaa jacket na jeans.
Eh? Eh? Imagine na Kenya Power anavaa chuma.
Haezi panda.
Hmm? It's bad.
Anapanda zile vitu za kuhook hivi.
Eh, ana hook kwani ana ama ni wale watu wa kutembea kagonyegonye.
Ona hook, ona
Juu sasa mimi sielewi guys, I cannot.
hadi kigonye gonye.
Nimeshindwa kuelewa venye unapanda hapo hadi unang'oa stima, unang'oa.
Ati hana hooks.
Eh?
Hana hooks.
You cannot
Ama miguuni zake ni hook.
fathom.
Juu mi I don't understand how you can climb
Na ni usiku wa manane, eh?
the street lights. Hmm? And steal our electricity. Sasa sisi tukipita hapo tunanyongwa juu yako na miguu zako na zenye mahook.
Mimi na okay, huyo mtu anapanda. I wish I see that video kwa sababu what a talent.
Yeah. How? It's hidden. Inafanywa saa ngapi? Eh?
Ati
Usiku.
Huyo hata msimshike.
Eh?
Nataka tuende afundishe watu wa KPLC in case equipment ikosekane.
Yeah, ndio Kukuwe na
Ati anapanda aje Masha?
Hivi. Unajua si mguu ndio hii, mguu inakaanga hivi.
Eh?
Eh.
Si hapa ndo umekanyaga chini, sasa anazieka hivi.
Eh.
Ah, huyo jamani hatari.
Anakushika na mikono, nikaa monkey tu.
Huyo hapana. Eh? Sasa ataenda hivyo hata sasa hata sijui ataanza kuchimba chini juu sasa juu ameshakuwa hatari.
Huyu anaweza chimba chini na mguu.
Eh, amekuwa hatari. That's bad. Bad, bad, bad.
Unajua mbao hii post ya wood si slippery.
Eh? Eh.
Ona imagine ya chuma na anapanda.
Imagine anapanda sha anang'oa.
Alafu pale sasa na mwimbaji akiwa juu.
Eh, na akuli shock. Me, I think these things
Sasa kabla ya ngoe.
Unajua post inaendanga ikikonda.
have electricity.
Sasa hapa mahali imekaa hivi. Si unajua si ndio hii post, bulb iko huku, hii kitu iko huku mwisho. Sasa anaifikia aje huku?
Huyo ni mkora jambazi. Jambazi sugu. Ashikwe jambazi sugu.
Huyo ni
Huo ni hatari.
Ashikwe.
Huo ni hatari.
Eh? Before aanze kupanda magorofa 24th floor.
Huyo anafaa pewe kazi.
Sasa huyo kama hizo lights zinaweza fika third floor, right? Eh? Sasa before aanze kwenda hizi building kubwa kubwa na kuclimb hivyo kama spider
I know. Imagine.
We nana unajua hiyo post vile inakaa.
ashikwe.
Si hapa ndio mwisho wa post.
I know. Eh?
Si kitu inakuanga imehang hivi kwa road.
Sasa haezi mbona si anafaa hang watu wakuje muokoe.
Kabla aiendee pale maliko.
Eh? Wamuulize nini ulikuwa unafanya hapo?
Na hii kitu imeshikilia hii taa si nono ka hii post, ni kachuma fulani kanakuwa kamekaa hivi.
Eh? Imagine na anang'oa, eh? Na anakuli shock, that's bad.
Anyway. Wow.
Huyo kama sio ni mwizi bado ashikwe.
No, huyo apewe kazi.
Yeah.
Huyo ni legend.
Hakuna cha legend atatubibia huko kwa makazi ashikwe.
Atatubibia, very bad.
That's bad. You cannot be climbing. Kenya Power anatumia chuma, wewe unatumia miguu. Sawa. No, that's bad. So no.
Okay. Guy, me, I feel like hata kama the economic times is tough and everything, it doesn't call for that.
Ah.
Aki manze, whoever you are, chukua mkoko, weka mandizi, uza tatumbao, wacha. And then that is proud.
Huyo basi huyo hata anaweza andikwa kazi ya kupanda miti za maembe, anachuna maembe.
Yeah, man.
Alafu
Achune maembe, mapera, avocado, mambo ya kupanda eh.
By the way, yes, tumia hiyo talent uende huko Ukambani, unapanda nini?
Na tena kwa maembe hata anguka, hata slippery.
Really? Like badala ya kufikiria hivyo in reverse, unafikiria ni kama unarudi na nyuma kwa ati kupanda nini ndio umesolve issues za economic tough times.
Msee bana.
No. No, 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 no.
Ala, ni kama ni wale watu unaenda unang'oa, alafu serikali inakuita kuja utengeneze tena.
That is so wrong. Unaenda unang'oa.
Huyo hata akipatwa anaambiwa tupanda tu urudishe.
Juu sasa hiyo saa tunaturudisha kwa kumulika mwizi.
I know.
Sha. Sha ndo ndo ndo.
Hiyo masaa na hata labda anang'oa with a purpose. Hapa itakuwa base ya ngeta. Eh?
By the way, anapanua.
Base ya ngeta unashangaa stima zilienda kumbe ukipiga hiyo kona unangoja hapo.
That man is dangerous.
Saa huyo hata ni kama kwa biashara zingine. That's creating job opportunities for thieves and thieves and thieves and it's bad.
Wale. Yeah, anafungua economy ingine yenye sio mzuri.
Juu hiyo kona kutakuwa na majambazi.
That is prohibited.
Unaweza kuta ni mtu ako na degree.
To degree.
Ah, that's bad, that's bad.
That's bad, guys.
Akatazwe na kama you guys uko somewhere unaweza reach mtu ama unamjua, mwambie tu awache, ya focus.
No, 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 no. It has to stop.
Hiyo energy atumie na vitu zingine.
Bana, pande bibi yake hata ni heri. Eh?
Anyway, to move on.
Unapata vitu za stima hapa.
Yeah, the next story.
It's bad. So, guys, actually, just this other week we were talking about Juma Jux and apparently her ex, anaitwa nani, ex wa Juma Jux amejitokeza akasema people were coming after her wakisema yeye ndiye alicheat, yeye ndiye alicheat. So she has come to public na akasema she was the one who was cheated on. Yeah, so amesema watu wachena na yeye, wache kumnini, but she was the one who was cheated on by Juma Jux. And watu pia bado wakaendelea kuongelelea there's a video, the wife to Juma Jux, the current wife that was married, amepost video with it was actually Juma Jux song, but the girl, the ex alikuwa like ni kama umeimba wimbo ya chali yako. So she went and used the video, the sound, and posted her video. So watu wamekuwa wakiongelelea sana and it's causing a lot of yeah, pale kwa mtandao.
Of chaos and nini mtandao.
So
Sasa I feel like this is so unnecessary at this point of life where Juma Jux is na ni vitu they should be buried and not even addressed or even talked about.
Yeah, ex, yeah, badala atengeneze watoto.
Sasa niliona she addressed and then she was saying to watch out for her name. Okay, we respect that, but so it's so unnecessary. Whoever brought it up, whoever is talking about it, this is not the time. Umepitwa na wakati. Stop it. Stop. And whatever you are trying to pull with this, just stop. Stop it. Stop it. Shindwe pepo. Shindwe, shindwe, shindwe.
Riswa.
Riswa. Because what is that?
Acha ndo iende mbele, mwache kuturudisha nyuma.
Aye.
Ex ni kupita.
Then it's so unnecessary. Whether kwanza mimi hata sitaki kusikia alikuwa na post ama sijui alikuwa anafanya nini. Mi the fact that umeshasema ex nishachoka. It shouldn't even be. Hata we won't talk about it.
Yeah.
Hebu tuache.
Mambo ya watu wawili wamejifunika duvet.
Blanket moja tuachane nayo.
We won't talk about it.
Ex.
Wachana nao.
Aha.
Anyway, guys, we move on to other stories kwa sababu hiyo inatukasirisha.
Yeah, sana.
So there is this woman representative of Kirinyaga. Amepeleka, she has introduced a bill in parliament that seeks to make it a criminal offense for hospitals to detain dead bodies because of hospital bills. Like vile mtu kufa na kwa ameacha bill and then mnaambiwa mwezi pewa mwili until you clear the bills. She feels like it shouldn't be like that. Umeelewa?
Ukweli.
Yeah, hata mimi nasema yeah.
Hai, sasa mnakaa naye hapo wa nini?
I know, plus
Alafu they want to just kukulipisha ile bill na huyo mtu hakupona. Like what are we paying?
four.
Unalipia nini?
And then the nini didn't make it. Is it making sense?
No, it's not.
It making sense.
If someone has passed, hana uhai. You should just let the family to rest. Mambo ya
Obsession na unajua obsession na hii ingine Eric Omondi alichangisha juzi. Sijui watu wamekaa kwa mochari sijui 12 years, sijui ni miaka ngapi.
Imagine. Imagine. People stay.
Because of bill. Hadi sasa venye alikufa na vile anakaa saa hii, alikufa akitoshana hivi. Sasa ni kama hata tu anatoshana hivi. Ameisha wote, sijui ni guka na shosho juu ya do. Umekaa na watu kwa fridge 12 years, sijui kwa mochari ati juu ya do.
12. Ngoja. 12 years.
Sijui ni tu uliona hiyo story?
Yeah.
How many years?
12 or 10 or hapo tu.
Sijui ni but ni hata kama ni 3 years.
It's a long time.
Ngoja. Kwa mochari.
Yeah. And imagine those people who work there, they have to clean it daily, daily, and their other bodies.
The body.
Yeah.
Juu ya do.
Yeah. So I think she's making sense. So many people.
Kai.
Imagine hizo miaka zote.
And imagine this is even someone you can even forget who, because when someone dies, we tend to forget. Sasa you are just, it's, you are still remaining because the amjawapea hiyo the honor of burying. So they are just, sasa ni kama bado they are still grieving and grieving, and here you are struggling to look for money and maybe have other things to do. And it's a lot.
Wow.
Ati wewe uende saa hii 2025 uzikwe 2035
Imagine. Kwani umekuwa ukiishi hizi miaka zingine za katikati?
juu ya do.
I think hii bill ina make sense, and our members of parliament may you come through with that, because what?
Yeah. They need to talk about it. Yeah. Yeah.
Guy.
Yeah, it's bad.
Yeah, that's wrong.
Huyo mtu ameenda pia kona madeni za watu wengine. Hutasikia wakiitisha, achaneni na yeye aende. Wachaneni na yeye pia aende.
Yeah.
Please.
It shouldn't.
Wachana na mfu amfufe huko. Ni pia juu.
It's better even they just sort.
Check.
I'm saying it's better even.
Ati wachana na mfu amfufe.
Amfufe huko.
Ayo maisha kuwa serious.
Yeah. It's better even they just let the people bury mambo za madeni. They sort with the family later after the guy has been married, has been buried, sorry.
Yes, juu mtu. Yes, but now you see wakisha release mwili na feel ndio inakuanga guarantee ama ni guarantor.
I know. Oh, oh, they won't come back.
Guarantee ya you say that you pay the bill ama by the way they hold the
Oh.
Sasa mwili ndio cash bail.
body. Yes, they hold the
They could be dealing with the people who are alive now.
but sasa who wewe nani utaexchangewa in exchange na hiyo mwili ikuje?
The family. No.
You see the hospital is now holding this because Senye huyu mtu alikuwa hai, whether he made it or not, He used your resources in the hospital, right?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That time alikuwa in pain, ulimpea painkiller. That's why the bill is there, right?
Mm-hmm.
Because you used it ukiwa uhai, huyo msee.
Mm.
So they are like, tukupea hii mwili, how we guaranteed you will pay us the money? So they hold the body because they are sure.
You'll want to bury it.
Yes, and yeah,
But I think it's bad. They should be let the dead rest and then deal with the family that's remaining.
the family that's and yeah, why it's so unfortunate, and I hope our member of parliament, they fix that.
Yeah. Mm.
It needs to be fixed.
Mm. Yes.
Yeah.
Mm.
Sina mengi.
Hauna mengi na wewe dada?
Sina mengine.
So, actually, TikTok, we have lost Milly Wadok.
Wow.
You people know her. She has been an influencer. She has been going through a lot. Actually, her story, if you see, it's sad. You know Milly Wadok. I know there's one time, I don't, people are saying it's depression. Mara, she was aborting. Mara, it's kidney failure. So we are just hoping for the DCIs to do the investigation. Juu huyo dem mmejua amepitia a lot of depression, the things she used to say on social media. But well and on, she's gone now, guys. And oh man, I just feel for her kids, the way they have been there with her. And guys, it's a lot. So Milly Wadok is gone, guys, and we just telling people to take heart. So I'm just wondering about her German child, if the father will come for the baby. And that girl. But anyway, all and all, story yake iko huko, guys.
Wow.
You know her, guys, and it's sad. It's sad, you know how venye amekuja na story, his ex wanted to rape the kid, I don't know what.
Yeah.
Eh?
It's a lot. Yeah, it's a lot, guys. And may her soul rest in peace. May the DCI do the investigation tujue, because right now tu ni umbea na udaku, anything that you...
Mi niliona ingine Instagram, sijui mtu akisema sijui alikuwa na ni cyst. Cyst ni kwa tumbo,
Yeah, niliona cyst.
Yeah.
sijui ilipasuka, sijui
So we don't know what is true. We don't know. We are just waiting.
Yeah.
But may her soul rest in peace, guys. So, yeah.
Yeah, may she rest in peace. So guys, on to our last but not least story.
Yeah.
So last week, content creators, there was this issue of walibaniwa to promote betting from influencing anything to do with betting, but the mainstream media ikabaki hiyo ndio Twitter promote betting.
Hey. Mm-hmm. Mm.
So content creators wamejitokeza, the influencers wamejitokeza na they have spoken about it, or some like anaitwa nani, like Carlos Experience. We know Carlos Experience from his good content creation.
Mm-hmm.
Anasema yeye haizi tudanganya, anategemea hiyo job. And he says his life is on the line. He worked so hard to get those jobs. Like yeye solemnly, like mostly, if not all, he's depending so much on the betting and everything and gigs that come with it.
Mm. Mm. Mm.
Mtu pia kama Saru has come out to speak about the decision.
Mm.
Saru anasema ni kama tumetolewa nyama kwa mdomo, hapa ndo tunatoanga rent, pesa za video. Kuna influencer labda hii ndo deal yake ya kwanza, na sahii they consider themselves jobless. Of course we've been there, and our first job, ile job kuja mtu ya kwanza after ume hit the spot na
Betting.
Mm.
betting, before the others come to believe in your, to even believe in your brand, wenye kuja hapo ni betting as their first job as an influencer.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So content creators wamejitokeza na wakasema the government should have really, really thought about it, and instead of banning it, because in kitu at the same time ina help kucurb unemployment, they should have found a way to make it ikwe ni kitu wanaweza manage, both influencers, accommodate influencers, the mainstream media and all. Then kuna hii issue ya no, nimeona ime raise social media. There was this association ya digital content creators iliformiwa.
Digital content creators.
They are yet to say anything or even go to move forward or even do something about the decision.
Mm-hmm.
Hawajaongea so far. So and some people have felt something or some type of way about it.
Mm-hmm.
Kuna mtu kama Shigwan You know Shibu and Shiko? You know her?
Mm-hmm.
Amejitokeza and she was questioning what's their role.
Mm-hmm.
If it were not for at times like this, they be there, and even at times of happiness, because sai they are the people who should be representing people as content creators and digital influencers, but they have not spoken anything about it.
Mm. Mm.
So ina raise eyebrows, and was it just an association tu imeformiwa ikawekwa hapo?
Na inakuanga ya nini?
Inakwanga nini? So far kutoka iformiwe ni mikakati. Okay, we were giving them time because it is just the other day they launched, but this was the first challenge they faced, and this should have been the first thing we see what they do about it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unajua some of them wenye wako hapo pia
Wako affected.
I know.
wako affected na hiyo kufutwa
Yeah, wako
Yeah.
hiyo job.
affected na hiyo kufutwa hiyo job.
Na wamekaa tu.
I know.
Wamekaa tu. But maybe they're working on something. Do you believe they're working? But they should have done it as soon as hiyo statement
Hata wangekuwa
Yeah, because we talked about this last week.
imereleasiwa. Yes.
Yeah, and seemingly nothing has changed.
So yeah, so imebidi sasa kila content creator, including pia mimi, najitokeza nasema it's really bad.
Yeah. Mm, mm, mm,
I feel the government should have wange find a way to work with the influencers and this betting thing.
mm-hmm.
Because as much as wanasema betting ndo inabaniwa with the influencers, they should have, I feel like kama alcohol is usually so harmful to our health.
Mbona haijabaniwa?
But ijabaniwa, it's being advertised by everyone, and wanasema kwanza alcohol is iko na hazard to your health.
Yeah. Mm-hmm.
You will just damage your things.
Mm.
But it is kept on advert.
Advertise.
Yes, everyone is advertising and talking about alcohol, like if there's need to do that.
Mm.
But now they promote responsible drinking, responsible, be a responsible, don't drink and drive, unajua, don't drink and do this, they don't sell to person under the age of 18.
Mm-hmm.
So they should have come up with solutions to accommodate the influencers pamoja na these betting companies and pamoja na even the people who are betting to accommodate
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wangefanya kama venye tuna advertise hiyo betting, wangetuambia pia to raise awareness, bet responsibly.
everyone. Yes. Yeah, for example.
Yeah, true.
And then pia the government should understand majority of content creators ni youth, the youth of the country, and that's the majority of the population.
Yeah. I know.
So when they say everything is digital, so when they render this big percentage of youth jobless, it now becomes dangerous.
Mm-hmm.
The government is now becoming dangerous. It's becoming now something that you won't be able to curb, because now a lot of youth will be so unemployed.
Yeah. Yeah, yeah,
Mm?
So kuna wenye last month hawajalipwa, hii mwezi hawajalipwa.
I know. Nothing.
Yeah.
So what are they doing?
Yeah.
So the people who start, they used to start again depending on their parents. What parents can't, eh?
No, they'll start doing crime, bad, bad behaviors.
And other but bad things. Yeah.
Yeah.
So
Na maybe mtu alikuwa amepewa contract ya 2 years.
imagine.
So what I think the government should do, considering even the government ina consider what wana bet, because pia it's the role of the government to make sure that even the people who are betting, they are in safe hands.
It's bad. Mm. Mm-hmm.
So as much as they are considering those people, pia they know and consider ways to work with the influencers to accommodate them, because these are people who work so hard to get numbers, to get the influence on people.
I know.
Oh, for the government to just come from nowhere and tell you, no, stop
Mm.
Hao ni watu venye Obinna alisema kwa video yake.
this, and this is not good.
Kuna watu wanapigana huko juu na sisi ndio tunaumia.
Mm. Yeah.
Yeah.
Maybe kuna wenye waliona hii imeadvertisiwa sana ina make do kutuliko, si tu cancel hao nini, sasa tuendanishe hivi nao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Obinna alikuwa sawa kusema hivyo. Kuna
Yeah.
Mm.
watu huko juu wana
But the government kabisa should have considered.
Wanagonganisha mambo.
Unajua, I think hata hii digital association inafaa ituambie sisi content creators, this digital content creators tuna form percentage ngapi, tuko wangapi, like how many are we kwa hiyo online, ndio tujue ni watu wangapi wamekuwa rendered jobless, youths wangapi, because we are the youth na tuko wengi sana.
Mm.
Ndio government ione ni serious. I think we are thousands, right?
Mm.
It's so bad, but I believe with time, as people are creating this, content creators walipatana and they talked about it.
Yeah, it's bad.
So I believe with time this will bring a change.
Mm.
Waone vile watafanya, because it has to be solved.
Yeah, true.
It has to be solved.
Sad, guys.
sasa kuna watu
Just
Yeah.
na mtu analipa nyumba date 10 15 na mume cancel.
how are people living?
Na watu kuna watu walikuwa walipwe hii mwezi.
Imagine, how are they surviving?
Yeah, but
Yeah.
Yeah.
2026, 2027 tuko na nyinyi.
Mm-hmm.
Na ni sawa, tuumizeni saa hii.
Mm. Ni sawa.
2026 tuko na nyinyi.
Mm, sawa.
Tuta hivyo hata nyinyi mtasema can you lift the ban on voting us out?
Mm.
Mtaenda nyinyi wote
Na this same government kwanza kama badala ya kuban okay, basi hata waban, but pia wa make sure they are looking for other ways that hii kitu nimeanza kufanya that I'm doing inaniletea pesa. If they can start by monetizing all digital platforms, ndio hata wakinichukulia hii gig ya betting, I know I can sustain myself with the views I'm
Social
Yeah.
getting. But right now hata wajali, they okay, they are working on that, yes, okay, sawa.
Yeah, they don't.
What about the other? Si hata hiyo tu effort walieka huko, they work on the other platforms.
Fanyeni TikTok ikuwe monetized.
Yes, this is everything.
Instagram ikuwe monetized, Facebook mlijaribu whatever.
But others, mimi kasi mimi sijai monetiziwa, nime meet criteria, I'm wondering what's happening.
I know.
Zingekuwa monetized zote, hata watu waseme msiwahi advertise betting, tutakuwa juu kunajua
Yeah, people will agree.
Yeah.
because we agree kuna mahali unatoa pesa ya nini nini, lakini sasa, lakini ni sawa, kila mtu na siku yake.
Yeah. That's really bad. Yeah.
Your day is coming.
Yeah.
Utakuja hapo na Prado umetoa kichwa juu.
Hakuna.
It's fine.
Taingia ndani jua viatu.
It's fine. Alafu hizi government hizi zote MCSK, BCLB nini, tunaweka ma youth.
Yeah, I feel it's high time.
Tunaweka ma youth.
But sasa watapewa chance gani na youth anaenda kujitokeza ka
It's anaachwa nje.
Sahii tuliamka. Sahii ni youth.
Because youth ndio ina understand what we are going through. Because sasa sahi we are the biggest population.
Yeah.
Sahi awa waende tu wakienda, because what is that? Kama ni mtu mmoja wetu ako kwa hizo ofisi, angerelate na angesema hapana, let's come up with a better way of solving this. No, juu wenye wako huko hata they don't, I feel like they don't even care because they don't know what we are going through.
They don't. They truly don't, to be honest.
Oh, we are a
Nakasirisha.
So sad.
very sad.
Naweza fanya tumalize hii show tukiwa tumekasirika vibaya sana.
We are sad. Yeah, tumekasirika vibaya.
Tumekasirika sana. And that association that was formed, all eyes on you. We really tuko nyuma yenyu. Whatever, tuambieni basi hata tutoke streets.
Yeah.
Like we are behind you, right?
Yeah, we are.
Yeah, wacheni tu kukaa hapo basi.
Mfanye kazi ama pia mkwende. Unajua siku hizi it's either you do it, if you can't somebody else will.
Na vile mimi nilisikia vizuri hiyo digital imeformiwa, hiyo whatever digital.
I know.
I felt good. Oh, it's here, it's here. But yo.
But nothing.
Wanafaa hata watuite content creators wote mahali kwa hall inabeba watu 2000.
Yeah.
Mtuambie ndio hii. Kila ukiitiwa kazi the smallest amount unaweza lipwa ni hii. Fanyeni hivi na hivi, wewe wacheni ama mtoke mtupe wengine pia nyinyi msituboe.
Yeah. Anyway, guys, that's really
So it's sad, guys. That's bad.
Hadi
bad.
Yeah, we are hoping that they will work on it as soon as possible.
nimesikia njaa. Kasirika hadi nasikia njaa.
So guys, we are really hoping they work on it very fast, because how will we eat? How will we pay the rent and other things? So yeah, guys, yeah, it's hard.
Anyway, guys, so
So
Oh.
that is what has been trending on that past week. Kama kuna story tumesahau, tuweke hapo kwa comments tujue ni gani.
comments.
I think tume tackle the major ones. Yeah, and tumeongelelea the major ones, right?
Yeah.
I feel like that. Na kama kuna yenye tumesahau, tutag hapo kwa comments. We shall keep you updated with it. Also, on the comment section, tunataka kuanza kuhost celebrities. So let us know your favorite celebrities na wenye unataka to host, from your favorite TikToker to your favorite whoever.
YouTuber, Instagrammer, Facebooker, anaitwa Facebooker.
Yeah, whoever you Facebooker, Facebookie, Instagrammer, eh?
Wa Instagram,
Hao wote na kadhalika.
Yes, just tag us hapo kwa comments and even tag them. Niambie you want me to host this one, you want me to host this one. We shall bring them right to your screens. Otherwise, that's what's up.
Yeah, guys, and if you have not subscribed, guys, mimi sitachoka kuambia. Najua mnashinda mmenikujia, but ni sawa. Subscribe, guys, subscribe, subscribe, hit the comment, share, boom.
share, share.
Yeah, tusonge pamoja, guys.
Ningependa niwaache na parting shot moja. Whether you think you can or whether you think you can't, you are right. See you next time.
Ay, sasa huyu ni wise man.
Bye, guys.
Goja, before we move. So, I've been your host, Milka Wambui. And of course, remember to subscribe. Kwanza kusubscribe sana, then share, like, comment, and engage with the content.
Yeah.
Alafu let us know the do's, the don'ts, and where we should improve, okay?
Yeah, guys.
As we grow. This is episode 2 of Bobo Actress Show. See you next week.
Bye. Bye, guys.
Bye.
Bye, guys.
Toodles. Bye.
Handsome guys, see you next time.
Beautiful ladies, see you next week.
Bye, guys.
Bye. Remember to watch the show Saturday, 3 p.m. It's gonna be Up on YouTube.
Yeah, guys, bye.
Bye.
Bye guys.